Guy, umewahi anzisha kitu au umewahi anzisha jambo au tunaweza tukasema kwamba labda umewahi anzisha labda ni biashara ama ni kampuni ama ni organization ambayo uliwekeza pesa ya kutosha, uliwekeza dola za kutosha, uliwekeza mamilioni ya pesa, billions of money, lakini after a week ghafla ukajikuta huna hata shilingi 10, ukajikuta kampuni yako imedolola, imeanguka, ukakuta biashara yako imeanguka, ukakuta mtaji wako umeanguka to the ground kabisa, na sio tu kuanguka tu, imekuachia na madeni. Umejikuta umeingia kwenye madeni na unadaiwa. Naamini kuna watu ambao wameshawahi kutana na mambo kama hayo. Naamini kuna watu ambao wamewahi kutana na hizo changamoto na waka give up, wakakata tamaa. So wapo wengi wengi sana ambao walifail, walishindwa, waka give up. So kuna kitu kimoja ambacho mimi natamani tuweze kuambiana mimi na wewe, kwa sababu wengi huwa tunasahau, tunajisahau hasa tunapotengeneza goals zetu au tunapotengeneza malengo yetu, huwa tunasahau kwamba lazima tujue kabisa kwamba okay, tuna malengo yetu, lakini kuna mafanikio, lakini pia kuna kufail. Huwa asilimia kubwa kama sio 90 huwa tunawaza kwenye mafanikio tu, na ndio maana mara nyingi mimi naona wengi wa sisi vijana kwa kipindi hiki tunakuwa inspired tunapoona watu wanafanya vizuri kwenye social media. Ukiangalia watu wanafanya vizuri kwenye biashara zao, wanafanya vizuri kwenye chochote ambacho wanakifanya, labda okay, it's business, labda mtu anakuambia taratibu ambazo alizifanya, alifanya nini mpaka akawa founder wa kitu fulani, wa kampuni fulani, wa organization fulani. So mara nyingi tunakuwa tuko inspired kwa sababu most of them they tell us the positive side. Huwa wanatuambia pale ambako wameshapiga hatua, wamefanikiwa. Kwa hiyo wanatuambia upande ambao ni positive, wanatuambia upande ambao una melemeta, una shine, unang'ara, lakini hawakuambii the negative side, the darkest side, upande ambao ni wa giza hawakwambii, ambao mimi ndo nazungumzia, nasema upande ambao ni wa kufail. Hakuna mtu yoyote ambaye amefika hapo alipo, hata kama ni wewe unanisikiliza, my best friend ambaye ni umefanikiwa, umepiga hatua yoyote ile, hakuna ambaye amepiga hatua ama yupo hapo alipo hakufeli. Hakuna. Nenda zunguka sehemu yoyote, hakuna. Na wafahamu wanasayansi wengi those days ambao waligundua vitu vingi sana, walifail, walifail, lakini they didn't give up. Walifail, hawakukata tamaa, walifail. Kuna mwanasayansi mmoja ambaye aligundua hata hizi balbu ambazo saizi zinatupa mwanga, ambao aligundua kubadilisha nishati ya umeme kuja nishati ya mwanga. Amini, ndo tunapata balbu zetu ambao sasa tuna balbu za kila aina, lakini huyo wanasema alijaribu karibu mara sio elfu ngapi, 1,000 I think, mara 1,000 na ngapi ndo ikaja kukubali zote. Just imagine huyu mtu anajaribu ya kwanza inapasuka, inaungua, inalipuka, inafanya nini, inafanya nini mpaka mara elfu. Hebu just imagine alijaribu, alitumia kwanza muda gani? Ni muda mrefu sana, lakini anaamini na bado anajaribu. Kuna nguvu ambayo inamsukuma, no, you can do it, inawezekana. Inaharibika, inaharibika mpaka mara 1,000.
Sasa utakuja kugundua kwamba upande wa kufail ni wa muhimu sana. Unapokuwa unafanya biashara, unapokuwa umeandaa, una kitu chako chochote ambacho unategemea kiweze kufanikiwa, lazima uwe ukutane na upande ambao ni wa kufail, kwa sababu kwenye kufail bwana, kwanza kuna improve tactics zako za kupambana na ile mipango ambayo umeiandaa ili kufikia lengo lako. Kufeli kuna kusaidia kuimprove, ina nourish zile tactics zako. Kwa mfano, okay, umesema right this moment, this year ninafungua biashara yangu ya kuuza kahawa, lakini baada ya kuanza biashara haukufanya survey ya kutosha. Okay, ulifanya survey lakini huwezi ukafanya kila kitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo haukuvifanya, haukuvipitia, lakini wewe ukaona unapata msukumo wa kufanya hiyo biashara, ukaona kwa ile knowledge yako ndogo, uzoefu wako ulionao, you can do it. Unaweza ukatengeneza mamilions ya pesa kutoka katika dola 100 ambazo umeziwekeza, ukaingia ukafanya. Baada ya miezi mitatu minne, ukaanguka, ukashindwa kuendelea na biashara. Kama hauta give up, kama kweli ulikuwa una kitu ndani yako kwa ajili ya hiyo biashara, you will come back again, uta bounce, utarudi tena. Right now ukirudi tena, don't think utakuja kama ulivyokuwa juzi ama jana. Maana yake ile kufeli itakusaidia kuweza kufahamu kwamba nilianguka, lakini nilianguka kwa sababu ya moja, mbili, tatu. Utapini point zile sababu ambazo zilikupelekea uanguke, ikiwa inamaanisha right now I'm bouncing back, nimerudi tena, naendelea na biashara yangu naanza, sio naendelea, naanza upya, lakini ujue kabisa kwamba kupitia kule kufail mimi nimepata tactics mpya. Kwa utaona hata zile tactics zako za biashara zimebadilika. Lakini kwa nini? Kwa sababu umefail.